Cheki, si ulikuwa unataka kujua ukweli, ushajua ukweli.
Aya, hebu kaa kando kwanza. Anawezaje cheat na sister yangu?
Be nisamee.
Toka.
Be nisamee.
Toka.
Watu wangu wa nguvu manzee, ndio Ray P Paul hapa jo manzee. Hope mko fiti. Siku ingine manzee nashukuru Mungu. So manzee, kama huja subscribe manzee, make sure ume subscribe na tujue inakuaje. Hey, niaje?
Poa sana.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Brijo.
Hi, niaje?
Poa.
Unajua kwa mfano wangu yeye si mgeni hapa, lakini niambie tu unajiita nani?
Najiita Ngwese Boja Boy.
So Brigh, leo ulikuwa umetuita hapa na like hatujui ni sababu gani ulikuwa umeniguzia tu hapo kwa simu kaniambia uliona show yangu, so sijui ilikuwaje ndio like umeniita hapa leo.
Kabla nimesema mimi naitwa Brijo. So nilikuwa tuna watch mavideo hapo YouTube na juu nakuanga fan wako sana. Sasa nimekuwa nikikufuatilia. Ndio kidogo kidogo na cheki bei wangu hapo. Anasema ati ye ananga story za mademu, ati hajaoa.
Nakumbuka alisema hey, like kitu ameoa sana ni music, music ndio kila kitu kwa maisha yake.
Yeah, ye anapenda ngoma by the way, anapenda ngoma sana. Lakini sasa hiyo story ya kusema ati ana bei, hajaoa ndio ilinishtua.
So ilikushtua kivipi yani?
Si juu mimi ni demu yake. In fact, mimi hadi ni wife wake. Tumekuwa pamoja like for 2 years.
Hey, 2 years wewe, mimi nishaijaribu siku moja jo kapata ndoa yangu imeharibika.
Yeah, 2 years.
So
Imagine tumekuwa pamoja for 2 years. So nikashangaa ni aje anasema ati hajaoa.
Hey bro, ni aje?
Poa.
Si kinasemekana hapa ni ukweli ama ni aje? Ndio unajua like by the way tulikuwa naye kwa show yangu nakumbuka. Kasema yenyewe wewe hujaoa naona bibi na like mko like sijui uliniambia music wewe sahii music tu ndio kitu na focus nayo na nashangaa sahii uko na wife bana mko naye na 2 years. Hiyo pia si shughuli yangu lakini unajua kuna sababu.
Hebu unaweza muuliza alikuwa wapi ndio hiyo maneno iongelelewe.
Unajua sasa hapo kwa kuwa wapi unajua nilikuita kwa show yangu.
Yeah.
Ulikuwa kwangu, si ndio? Ulikuwa kwangu tukipiga story na wewe. So like unajua hapo hivyo pia siwezi muuliza ati alikuwa wapi juu hiyo time ulikuja kwa show ukiwa peke yako, unaona? So singejua kama kuna wife kwa nyumba imemwacha hapa hivi kwako ama kulikuwaje.
Yeye alijua alikuwa wapi ndio niongee hivyo.
Oh, so hiyo siku ilikuwa wapi?
Mi si nilikuwa kazi. Mi nilikuwa job. Nakuanga tu busy busy. Si unajua mashughuli za kutafuta do. Hadi vile unamwona hapo, mimi namsponsor. Si nimekwambia before anapenda ngoma sana. I'm the one sponsoring him.
Ndio ni kweli ama ni inakuwaje?
Mimi siko sure.
Uko sure aje kwa bro? Unajua kama ni wife yako maybe kitu anasema hapo, alafu unajua tumeset camera hapo mbele tu, huwezi sema maybe ameniita hapa hivi kwa like kwanza kuharibia jina ama kwanza kukutengenezea jina tu sijui nini na nini, unacheki. Na ile issue kubwa imefanya umeniita hapa leo ni gani?
Saa ile imefanya nikuite hapa leo, ni juu hadi yako home leo, pia mi nimekuwa free. So nilikuwa nataka aniambie, atuambie. Mbona hataki watu wajue kama ako na dem ama kama ako na wife? Nini anaficha? Jenyewe I'm so hurt.
Unajua inauma by the way.
Hadi hapa pahali tuko saa hii, hapa ni kwangu. Nimemkalisha. Ni jamaa mpoa.
Bro, like hapa ni kwa
Yeah.
Bro manze, so hapa ni kwako ama ni kwake?
Bro, hebu fanya haraka basi muondoke. Na sijui ni nini ilifanya iwarete hapa.
Bro, unajua like tukiwa nayo last uliniambia huna bibi, hata mimi namsupport by the way. Niambia una bibi wewe, kitu yenye uko nayo like kwa maisha yako yote ni ngoma, ni music, music ndio una deal nayo kila like hiyo ni kama ndio bibi yako. Unajua? Si hivyo ndivyo ulisema kwa show yangu last.
Yeah. Lakini sasa wewe ipi wewe? Hadi imefika unifuatilie hadi kwa boma ama?
Zi mimi nilifanya kupigiwa simu na yeye. Hadi mimi sijui by the way ulipata wapi namba yangu?
Nilipewa tu na beshte yangu. Ulikuwa umemsaidia pia, kuna saboy wake alikuwa na cheat. So akanipigia simu day moja akaniambia, si umekuwa ukisuspect bwanako. Tebu tuambie, tebu shika hii namba call huyu msee. Maybe Nitakusaidia umnase. Yeah, so hapo ndo akanipea namba yako.
Sa like na hapo kwa kusaidia mimi by then naweza kusaidia. Kama simu yake ushaiguza?
Mimi siguzangi simu yake.
Na bro, naye simu yako unaiguza?
Yeah.
So like kwa hii mchezo tu like leo nataka tu tucheze game nyingine hapo. Game tu rahisi. Mtanisaidia tu nyinyi simu nyinyi wote. Lakini unajua wanasemanga ladies first, lakini mimi kwa game yangu leo itakuwa ni gents.
Gentleman first. Ni sawa, haina shida.
Gentlemen first, unacheki. Juu si ni wewe unamsuspect, unamshuku.
Eh, ni mimi namsuspect.
Unajua maybe unaweza kuwa unamshuku na hakuna kitu anafanya, si ndio? Tukue tu like tuangalie tu simu.
Nataka tu kukuwa sure.
Sawa, utanisaidia simu yako pia unisaidia simu yako bro.
Cheki hadi ile simu yenye natumia.
Hii ndio simu mama anatumia bro ama kuna simu nyingine?
Hiyo ndo yenye anatumia.
Nilijinyima jo. Nilijinyima ndio apate simu poa. In case ya mashoot nini nini.
Kwa sawa.
Yeah, hiyo simu yangu.
Sawa, acha tuanze na yake. Ji yako hii yako hadi kama ni ya kuchezwa hii jameni, hii mimi hapo hivyo nitakuwa nadanganya, lakini tunaweza tutaiangalia baadaye. Acha tuanze na ya mzee tujue inakuaje.
Yeah.
Bro, usinisaidie kutoa hapo password. Basi. So tutaanzia kwa phone, ni kwa phone hapo kwa kupigiana. Sijui inaitwa kupigiana ama kwa call logs. Hapo ndo tutaanzia. Ehe. Anaona tu hapa simu ya kwanza as in be ndiye alimpigia, sijui kama hii ndio namba yako. 0712 hiyo. Sijui kama ni namba yako hiyo.
Inaisha na 53. Yeah, hiyo ni yangu.
Namba yako, si ndio? So call logs, kuna huyu Paul, kuna tu hii namba hajasave hii namba hii. Kuna pastor.
Na huyo Paul anampigia je mara moja.
Hey, anaweza unamshuku nini? Bro, Paul ni nani?
Huyo ni beshte yao.
Eh, beshte yako mgani mwenye sijui?
Paul.
Paul?
So si lazima ujue kila rafiki, ukipata ni wakazi ni lazima mjuane.
Okay. Ni sawa tu. Tuangalie maybe ni beshte yake tu.
Kuna hii namba ya 2 2, hey, sijui ni 1 2, sijui ni hiyo namba, sijui ni ya wapi.
Eh, lakini hapana. Hebu tucheki hiyo namba ya Paul.
Hiyo ya Paul, si ndio?
Eh.
Sawa, so tusiendelee.
Nataka kujua Paul ni nani.
Hapa kwa message. Tuangalie hapa kwa message. Kwa message tena naona M-Pesa, naona tu ni mambo ya job, naona hapa pasta bado. Hukuingia last Sunday church kwa nini bro? Pastor tu ndiye amemuuliza hivyo. Na bado kuna huyu mwana anaitwa Masi. Masi naye amemwambia
Hiyo message namba hapo si ni huyo Paul.
Paul bado afungue message yenyewe tuangalie ndani. Paul hapa anasema tu pole sana, jana nilikuwa busy, pole sikuchukua simu yako. Hivyo ndivyo venye Paul amesema. Unaona? Sasa sijui mlikuwa mnaongea nini na Paul ndio jana kuchukua simu yako bro?
Ilikuwa ni simu ya kazi. Ilikuwa ni mambo ya na kazi, unajua mzee akaangi na kazi moja, kuna vitu zingine mtu anafaa akimbie nazo.
Sawa, vitu za kazi. Hapo kwa message naona tu M-Pesa, naona ya kanisa, naona group nyingine hapo inajiita sijui ni Chrome ama sijui ni nini. So, ni kama ni Chrome. Bro, unakunywa pombe? Ama Chrome inaweza kuwa ni ya matatu nini? Unakunywa, unatumia pombe?
Mimi
Lakini wewe ni musician na ya Chrome ni kama maybe inaweza kuwa tu ya wasanii bado. Tutaishuku sana. Acha tuingie kwa nini juu si unaona message iko sawa? Kuna kitu kingine. Acha tuingie kwa WhatsApp. Acha tuingie WhatsApp tuone inakuaje. So kwa WhatsApp hapo hivi naona message ya group ya church. Hey, bro na wewe na kanisa bado nayo kila Sunday unaingia. Eh?
Anakunywa pombe na bado anaenda kanisa.
Ay, sawa, msemanga Sunday peke yake ndio mnaendanga church, lakini siku zingine zote mko holiday. Bado naona hapa kuna huyu jamaa anaitwa Charles. Bro, jana ile soa yangu manze hukunitumia. Kwani kuna saa bro, kuna jamaa uko nayo kuja na hujatuma ama yes haifai nisome hapo. Director bana, vitu zingine nikisoma hizo I think utatoa hapo kwa kamera. Juu naona huyu jamaa anadaiwa hapa so. Kuna yule mwana anaitwa Douglas ama ni Dagi. Dagi amesema Dagi. Sema bro, kuna ngoma fulani hii ni ya wasanii tu. Sidhani kama kuna nyingine. Aha, kuna hapa kwa WhatsApp sioni kitu yote. Lakini kuna mahali wanafichanga messages. Sijui kunaitwaje?
Inaitwaje?
Achieve ama.
Achieve. Achieve. Inakuanga ni wapi? Oh. Ni hapa, si ndio? Ai. Hapo hivi naona amesave tu bado huyo Paul na amemwachieve. Huyo Paul, sijui Paul. Hey. Paul, Paul, Paul. Jamani. Paul anamwambia jana ilikuwa tamu sana.
Nini?
Maybe tumuulize. Paul anasema jana ilikuwa tamu sana bro. Sijui ni nini ilikuwa tamu hiyo.
Hii ilikuwa ni fomu ya jioni ba.
Ai, tebu angalia angalia chini.
Hii ilikuwa ni fomu ya jioni.
Tuendelee.
Ati ilikuwa tamu sana form.
Alafu anamwambia
Hiyo form siku hizi inakuanga tamu.
hey, huyu Paul bwana, hii message ameandika hapa ati babe,
Babe,
mtoi ni mgonjwa. Hey.
babe, mtoi mgonjwa.
Na bado unajua mimi nashangaa kwani ni gay na gay bado ako na mtoto nini?
Huyo ni best yangu alikuwa anatumia simu akutext sio angalie.
Tebu weka hiyo profile yake tuone by the way.
By that sijaangalia profile pic.
Alitumia simu yangu kumtumia bibi yake hizo vitu zote.
Hii ndio picha iko hapa. Ndio picha iko hapa. Sijui Paul siku hizi anashuka ama amekaa pia bibi yake hapa ama ni nini.
Eh, hebu.
Kama Paul siku hizi pia anashuka. Na ni kama ni picha ya bibi yake. Unaweza muonyesha hiyo Paul.
Hiyo message ni best yangu alitumia simu akitumia demo yake, sio mimi.
Wa? Best yako. Baby, si ni picha sistangu.
Sister yako tena. Sister yako anaitwa Paul jameni.
Hebu kuwa serious.
Hey.
Sistangu anaitwa Paul.
Best yangu ndo alitumia hiyo simu kwa kunini kumtext.
Hapana, hebu niangalie hiyo namba.
Angalia namba kwa
Mimi hata sikujua ni sister yako ana text.
Lakini bado umemuficha. Umeficha sister yake kwa simu.
Mimi sijamficha kwa sababu namba iliweka best yangu, si mimi nimeweka.
Tebu leta hiyo namba. Tebu angalia ni 0702
02 0702.
5
By then
namalizia na 548. Ni hiyo. Mbona unacheka?
hey. Ah, confirm mwenyewe namba ndio iko hapa na iko hapa. Unajua mimi sitaki like
Wa, usikii namba ya sister yangu.
Le, nimekwambia mimi best yangu alitumia simu yake, alikuja kuchukua simu yangu ndio atumie ku text huyo dem.
Ah, tebu tulia, tebu ngoja. Tulia. Tulia kwanza.
Mimi hata sikujua ana text sister yake.
Ebu ngoja. Tulia kwanza, we tulia kwanza. Hebu call hiyo namba.
Bro, unaweza turuhusu tukolio namba?
Eh, piga hiyo namba.
Sasa mnampigia na sio mimi nilimtafuta.
Hadi naona ako online, hebu mpigie na video call.
Hapa anakata simu, sijui mbona anakata, lakini naona hii message ya mwisho hapo naona. Jana ni kama amevurugana hapo. Anasema ati mtoto ni mgonjwa na siku hizi nakupigia simu yangu haushiki. Naona. Hivyo ndio naona message inasema hapa, si ati ni nini ama nini.
Eh, hadi mimi naona.
Bro, inakuwaje bana, Paul anakutumia message.
Lei, nimekwambia
Huyo ni sister yangu, si huyo hata si mwanaume, huyo si ni mdemu, huyo si ni sister yangu amemsave kama Paul.
Mbona jamii sasa itabidi tu nimemuita jamaa. Juu mimi naona na unasema bado ni sister yako. So sijui inakuwaje.
Huyo ni sister yangu. Kwani mmekuwa mkidate na sister yangu?
mi story ya huyo mi sijui kwa sababu best yangu ndo aliweka namba akamtafuta, sio mimi.
Hapana. Inaonekana wamekuwa wakicheat. Wamekuwa wakidate yani. Na hadi wako na mtoi.
Uko na mtoto na sister huyu bro?
Mimi hiyo maneno sijui.
Huwezi sema ati ni best yako alikuwa anatumia simu yako.
Na bado amekaa achieve, sijui ni achieve ama achieve.
Na umeachieve. Na hadi kwa macalls mnapigiana kila time. Kwani best yako ni ushinda na simu yako kila wakati?
Si huwa anakuja kuichukua wana.
Anakujanga kila wakati.
Na sister yako ako wapi? Sister yako ako wapi sasa?
Sister yangu anakaa Ruaka.
Eh.
So inamaanisha wamekuwa wakiongea na sister yangu, wamekuwa wakidate hadi wako na mtoi.
Good. Mmekaa na huyo jamaa for how long?
Tumekaa na yeye for 2 years.
Guys, manze hii ni tricky. Mimi sielewi kitu yote tena naweza uliza hapa.
So nataka kuniambia wa ngwere yenyewe. Mmekuwa mkidate ama mjakuwa mkidate?
Hiyo story sijuangi.
Usikatae.
Bro, sema tu kweli. Unajua mnaweza saidika tu bado, si ati ni nini. Juu unajua sasa kama ni sister yake na bado unajua tunaweza mpigia simu hapa hivi. Unajua hadi kama amekata simu ya kwanza, tunaweza jaribu tena tumpigie simu. Ama tunaweza mtafuta bado tumlete hapa.
Oh,
Sasa sema na Karwaka. Tunaweza mtafuta tumlete hapa. Sema tu kweli.
mimi naona mfupishe hiyo story tuishe hiyo.
Inaisha aje? Inaisha aje? Ndio maana hadi kwa show ya huyu mjamaa ulisema Hauna wife.
Bro, usiseme, siongee sasa hivi. Unajua
Mafans wangesema wanataka kuona wife na shinde nani ataleta katikati ya sisi wawili.
Bro. So inakuaje bana? Inakuaje unacheat huyu dem na sister?
Ere, hebu mfanye haraka basi muende.
Unajua last ulikuwa umechangamka.
Tutajua vile tutaongea.
Anasema tuende na hapa ni kwangu, wewe ndio utatoka. Wewe ndio utatoka bro.
Bro. Si uongee na demu yako bana mwe.
Usiseme ati tuharakishe tutoke na hapa ni kwangu. Si mimi ndo nakukalisha. Nimekuwa nikikusponsor.
Bro. Mnyamaza sana jamaa ama mi like mbona ni bado
Bei. Wewe fanya mambo yako mtoke.
Hadi simu yenye wanatumia kuchat, hii simu wanatumia kuchat na huyo sister yangu ni mimi nimembaia.
Sawa.
so unafeel aje juu unajua already ushajua ukweli ndio hii hapa. Huyu msichana kucheat na sister yako. Mimi bado
Nataka tu admit ni ukweli ama si ukweli.
Si ukweli. Sijui.
unajua bro, kama huyu demu anakupenda hadi amealia mkae pamoja manze, usimfanyie hivyo bana sister yake bado
Hey,
Wewe sema
manze.
mimi hiyo story sijui ya kusema eti mimi mimi sijuangi hiyo story.
ukweli. Acha kusema ati hujui. Wewe sema ukweli.
Na hii message, hizi message
Yeah.
Hizo messages
Hizo ni best yangu alikuwa anatumia simu yangu kwa
zimepatikana aje kwa simu yako?
na kuuliza huyo best yako anatumianga simu yako kila wakati.
kuchat na sikujua kama
Hadi si nimeona matext za saa 6 za saa 10 huko. Anakuanga na simu yako hiyo matime.
kwa sababu yeye muda mwingine huwa anakuja kutumia.
Huwezi sema anakuja kutumia kila wakati.
So like unafeel kitu isha aje sasa? Unajua mimi wewe ndio uliniita hapa first of all.
Mi niko sure wamekuwa wakidate. Hadi kama anakataa.
Bado kuna mtu na yeye kwa message inasema hadi jana like alikuwa na sister yako anasema hapa.
Na hadi wako na mtoi. Ndio maana hadi nikijaribu kumwambia story za mtoi hataki.
Sister yako anasema hapa aje?
Juu ako na mtoi mwingine nje.
Anasema kuna mtu, oh, bado mjazana eh?
Bado.
Okay. Hii ni trick.
Na amekuwa akikataa hiyo story kabisa.
Hataki mzae naye.
Kumbe ni juu ako na mtoi mwingine kando na sister yangu tena.
Bro. Ni ukweli kuna mtu hii huko nje ama hii message inasema ni unajua hii message mimi niko sure inakuja kwako direct. Hakuna bisa yako atatumia hii simu yako na bado anatumia WhatsApp yako.
Babe, na venye nimekuwa nikikupenda walai.
Sina mimi nilikuwa nakupenda.
Unanipenda
Mlikuwa mnapendana ama mnapenda? Simu eh? Mlikuwa unampenda ikakuwaje?
Mimi nilikuwa nampenda.
Ikakuwaje?
alafu mapenzi ikaisha ukaendea sister yangu.
Si ni mapenzi iko babe.
Na ukaendelea kukaa na mimi juu ya hadi unaniita babe.
Baby, mapenzi iko, mapenzi jaisha.
Unaniita babe na sister yangu namuita babe.
Bro ni ndume bana. Uliamua kukula kuku na mayai yake ama
Leo hebu mfanye mbio mwende, sisi tutayamaliza tu.
like unafikiria nini kwa hii story sasa?
Mimi nataka tu aseme ukweli.
Unafikiriaje sasa? Unafikiria hii story iishie wapi sasa?
Mimi nataka tu aseme ukweli. Unaona?
Bro, ni ukweli ama inakuwaje? Unajua ni
Sio ukweli.
Ati si ukweli, bado unaendelea kukataa.
Sio ukweli.
Unajua mimi like kazi yangu ilikuwa tu hapa nikuja, nimeona by the way, mimi unajua mimi as in mimi unajua ni uliniita hapa, si ndio? So like mimi nimekuja hapa bado huyu ni ndugu yangu, wewe ni kama sister yangu already sasa, si ndio? So nataka tu like tusaidiane bro, unacheki? Kama unamcheat na sister yake, mwambie tu ukweli. Sidhani kama itakuwa ni big deal, unacheki? Mwambie tu ukweli na hii story sidhani kama itakuwa ni kubwa. Ni ukweli una cheat na sister yake ama ni message hapo hivi? Maybe ilijirong ama sister yako anakuforce. Nakuaje?
Lei, si ukweli.
Na huyo mtoi. Huyo mtoi ni wako.
Wewe unaongea na sister yako?
Huwa tunaongea.
Ashaikuja hapa?
Anakujanga mara mob.
Bro.
Huyo mtoi ni wako.
Akikuja kuna behaving gani kwa hii nyumba?
Si wangu.
Mimi naonanga tu ana act weird. Especially wakati Ngwere ako home. But sijaifikiria.
Guys, hii story inakuwa tricky sana. Mimi hadi imenishinda kusolve manze.
But hadi huyo mtoi nimekuwa nikiona anafanana sana na huyo mjamaa.
So unaona tu ni wa familia.
So wewe hebu tuambie ukweli. Huyo mtoi ni wako?
Mi si wangu.
Wewe sema ukweli. Kama hutaki kusema, utoke uende. Hapa ni kwangu. So it's either useme ukweli ama utoke.
Bro. Semaje manze? Siku tunajaribu.
Ni wako ama si wako?
Ni wangu baby, nisamee.
Huyo mtoi ni wako?
Bro, nini ilikusukuma kabisa ikabidi tu umemdanganya na sister yake? Umemcheat azini umemcheat na sister yake.
Bro, Satana anakuanga, alinipitia tu.
Ama ulicheat naye juu yeye ako young kidogo kuniliko. Mnataka wale young saa hii, si ndio? Sasa wewe venye utafanya, we toka.
Hapana babe. Baby, sorry. Babe.
Si cheki, si ulikuwa unataka kujua ukweli, ushajua ukweli.
Hebu kaa kando kwanza. Anawezaje cheat na sister yangu?
Babe, nisamehe.
Toka.
Babe, nisamehe.
Toka. Toka.